Huu ni muda na ni wakati mzuri kabisa ambao Mungu ametujalia. Tumepata neema tena ya kukutana kwa ajili ya kufahamu maarifa mbalimbali ya kimungu. Na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki kama we ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kulishwa na kufundishwa zaidi kupitia madhabahu hii, basi Mungu aendelee kukubariki na kukufundisha zaidi. Lakini pia namuomba Roho Mtakatifu mahali ambapo unakuwa hauelewi, basi yeye akueleze zaidi ama akufahamishe na kukufunulia zaidi kile ambacho anataka wewe ukielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Na leo somo ambalo tunalitazama ni kuisikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuisikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Kuna maandiko mengi sana ambayo yanatuelewesha ama yanatufafanulia jambo hili, lakini natamani tutazame zaidi kwa siku ya leo baadhi ya maandiko, na tunatazama kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10:17, neno la Mungu linasema, basi imani hutokana na kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Kristo linakujengea uwezo wa kusikia sauti ya Kristo. Unaelewa vizuri. Lakini pia ni muhimu kuelewa kuwa neno la Mungu lina sauti nyuma yake. Naomba nirudie hii unielewe vizuri. Neno la Kristo linakujengea uwezo wa kuisikia sauti ya Kristo, lakini pia ni muhimu kuelewa kuwa neno la Mungu lina sauti nyuma yake. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Nadhani tunaenda vizuri mpaka hapo. Mungu anasema na watu wake kwa zama hizi kupitia neno lake kuliko anavyosema nao kupitia sauti yake. Yaani kwa kipindi hiki ama majira haya tulionayo, Mungu anazungumza nasi sana sana kupitia neno lake. Ni ajabu sana kama utakuwa hausomi Biblia, unakuwa unapishana sana na muujiza wako, lakini pia na mafunuo mbalimbali ambayo huenda angetamani kusema na wewe. Kipindi hiki ni Mungu anasema sana kupitia neno lake, tofauti na anavyoweza kuzungumza kupitia sauti yake. Japo haimaanishi kwamba hazungumzi kupitia sauti yake. Watumishi mbalimbali tunasikia anasema nasi kupitia sauti, lakini zaidi sana anazungumza kupitia neno lake. Kitabu cha Waraka wa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, naomba pia nikusomee hapa, na kumbuka kwamba tunachokitazama ni kusikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Waebrania 1:1-2, neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwana anayesema nasi kupitia yeye ni Yesu Kristo. Na Yesu ni neno lililofanyika mwili, lakini pia anaitwa neno la Mungu. Naomba nikusomee kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa huu ujumbe, ni muhimu sana. Yaani kama kuna mahali hujaelewa, usiruhusu kabisa upite bila kuelewa jambo hili. Ni muhimu sana. Unaweza ukaniuliza kwenye comment, lakini pia unaweza ukamwomba Roho Mtakatifu akakufunulia zaidi. Kwenye Yohana 1 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaona? Lakini pia Ufunuo wa Yohana 19:13, Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililoloweshwa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Natamani uelewe hiki kitu, connection kati ya Yesu Kristo pamoja na neno la Mungu. Tunasoma katika maandiko tena tena na tena, na tunakutana na mrudio wa hili jambo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2, neno la Bwana likamjia na kusema. Unaona? Lakini pia zingatia kuwa haisemi sauti ya Bwana ilinijia na kusema, inasema neno la Bwana lilinijia na kusema. Mungu akusaidie. Kama ni chakula kigumu, Mungu akusaidie kuelewa. Yaani usizembee kusoma neno la Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo utajikata kutoka kwenye sauti ya Mungu, na kwa njia hiyo inakuwa rahisi sana kubebwa ama kuzolewa na roho za udanganyifu ambazo zimemwagwa sana katika kipindi hiki. Jenga upya nidhamu yako ya kusoma Biblia, itakusaidia na kukuokoa na uongo na udanganyifu katika zama hizi. Paulo aliwakabidhi wa Efeso kwa Mungu na kwa neno la neema yake. Usithubutu kulidharau neno la Mungu maishani mwako, usithubutu, itakugharimu sana mtu wa Mungu. Kwa leo natamani tungeendelea zaidi, lakini naomba niishie hapa. Tutapata nafasi ya kuungana tena kwenye hii madhabahu ya Siri za Biblia, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunajitahidi sana kufundishana maarifa mbalimbali ya kimungu ili tukue kiroho, lakini pia tujenge mahusiano yetu vizuri pamoja na Mungu. Tunaishia hapa. Usidharau neno la Mungu kwa sababu itakugharimu sana, mtu wa Mungu. Hii ni madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri, ni kutakie wakati mwema.
Yesu kwetu ni rafiki,